Sehemu ya kwanza Kisiju, tunakwenda kutunukiwa vyeti pale, tulikuta nyama za watu zinapikwa na watu wafupi. Kisiju, kilima cha Ngereza, Uzalamoni kule katikati, zamani sana pale. Unasikia mtazamaji, ilikuwa zamani sana. Nikamwambia Rashidi, akasema naam Sheikh, kula nyama za watu. Basi nikachukua mkono wa mtoto mdogo, asema hapana, anzia vile vitu makao makuu ya chama, shafahamu, na headquarters zao. Nikaanza kuchukua, nikaanza kula. Wengine wakisema kwamba siwezi kula vitu hivyo. Walipokataa watano, yule kiongozi akasema kwamba Allahu Akbar, pa, wakafa pale pale watano. Tukabaki watatu. Baada watatu tunakwenda Kinondoni makaburini Dar es Salaam. Hii historia yangu mimi mtangazaji na mtazamaji Dar es Salaam hapa wewe. Tumekwenda Kinondoni kule tukafukua kaburi la mtu siku tatu. Siku tatu lile jeneza, tukavunja ile jeneza, tukakuta ule mtu, ile maiti inaharibika, vile vikombe vya kahawa vile vidogo vya kahawa ndani pamechorwa mistari. Kwa nikaambiwa kwamba kila mtu achote usaha vikombe vitatu. Mimi nikachota cha kwanza nikanywa, cha pili nikanywa na cha tatu. Wenzangu wale wawili wakashindwa, wakafia pale pale, kabaki peke yangu. Endelea maswali yako.
Mtazamaji wa Shuhuda TV, mtumishi wa Mungu alikuwa anatueleza habari zilivyokuwa na akawa amehitimu. Ukihitimu inakuwaje? Unaruhusiwa sasa kwenda kuwa mchawi huko unakotaka kwenda, au tayari unapewa daraja jingine hapo? Baada ya kuhitimu inakuwaje? Na baada ya kuhitimu ulikuwa bado unasoma primary school au umeshaingia kipindi gani hapo mpaka unahitimu? Ulikuwa wapi hapo?
Piga mahesabu 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83. Miaka 8.
Miaka 8.
Ndio maana nilisoma mpaka nisoma mpaka form high school form 5. Yeah, yani nilifanya vizuri katika shule ya msingi sikufanya vizuri, lakini nilisoma. Kuna shule moja tu Arhamar Muslim iko Mtalini mpaka leo ipo pale. Nimemaliza mwaka 84 form 6, lakini nimesoma hadi tarbia, nimesoma nahau, nimesoma fiqh pale zote za Maliki, nimesoma pale. Kwa sababu hiyo mimi nilipopewa vile vyeti. Kwanza ujue kwamba kula nyama za watu tumesoma miaka 8, baada ya tumehitimu miaka 8 ndio kwenda kupewa vyeti. Zile nyama za watu ndio vyeti. Kule makaburini kule Kinondoni B wakishindwa, hivyo ndio vyeti.
Kumbe sio unapewa hii certificate ambayo ni ya kwenda nani pale kuchapa.
Kula nyama za watu bwana, kula nyama.
Kumbe ni namna ya viungo vile unavyokula, kwamba huyu sasa amekuwa satisfied, ndo cheti chake cha uhitimu, kwa sababu ametimiza ulaji ambao tulikuwa tukiutaka.
Na ndo yes. Yeah.
Sasa baada ya hapo, swali langu la msingi lilikuwa linaeleza, baada ya hapo unaruhusiwa sasa kuanza kwenda kufanya uchawi mtaani, ama unawekwa kwenye kitengo gani, au unaona kuwa mwalimu kuanza kuwafundisha wengine?
Hapana.
Hapo inakuwa ni nini daraja linalofuatia baada ya hapo?
Siku mtangazaji, baada ya kuwa nimetoka Kisiju na nikaenda Kinondoni B kule tukafukua, baadaye nikapewa ungo.
Kinondoni mkafukua.
Ule ungo nikakaa kwenye ungo nikasoma dua, nikaenda kule juu, alafu nikasoma dua nikarudi chini. Baada ya lile tukio makaburini, siku iliyofuata nikaenda kutambulishwa kwa Mungu wa dunia Lucifer.
Hapo hapo, mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka hapo, baada ya kuwa amewekwa kwenye ungo na akapelekwa juu kwenda kutambulishwa kwa Mungu wa dunia hii ambaye amemtaja kama ni Lucifer. Kwa leo ndio na kwa mwisho wa simulizi. Tunaahirisha mpaka sehemu ya tatu ya masimulizi ya mtumishi wa Mungu huyu. Tutaenda kujua mengi ambayo hata wewe ulikuwa hujawahi kuyasikia popote. Huyu ni mtu ambaye ametumikia ulimwengu wa giza. Kwa hiyo kama kuna Mkristo wa aina yoyote na mtu yoyote hata kama sio Mkristo ambaye angetaka kujua habari za ulimwengu wa giza, huyu mtumishi yuko tayari kureveal, kufunua ulimwengu wa giza na namna unavyofanya kazi. Lakini kwa ushindi wa damu ya Yesu, leo hii ni mzima Na yeye yuko hapa City Harvest, City of Glory Church International Tanzania. Baba, sisi ndo tunamaliza kipindi hapa. Ila nipende tu kwa sababu kuna watu wengi vitu ulivyovigusa, kuna watu ambao na wenyewe bado wanatumikia. Kuna wengine wamenyweshwa vikombe, kuna wengine wako katika dalili za uchawi, hivyo visukari, sijui pumu, sijui typhoid na mambo kama hayo yanawakuta kila siku. Wanasoma lakini hawaajiriwi, ni wazuri lakini hawaolewi. Kwako wewe leo kuna namna ambavyo umekuwa mtumishi wa Mungu. Mungu ametia sasa neema ya kuponya na kurejesha, kama ambavyo anasema vilivyoliwa na madumadu na senene na tunutu vinaweza vikarejea, wakarejeshewa. Kwako wewe unaweza, ulikuwa unaharibu, leo hii unatengeneza. Ikoje huduma yako hapa sasa? Na baada ya hapo, kama inawezekana, waeleze na namna gani wafanye, aidha wafike hapa na kwa namna gani.
Ya ni kushukuru sana mtangazaji, naomba nichukue nafasi hii mtazamaji wangu. Utendaji wa kazi ya Mungu uko hivi. Kama ulikuwa mchawi na Mungu akishakuokoa anakupatia huduma ya kuwafungua watu. Na mshangaa Kristo Yesu. Nilikuwa mchawi, naloga watu, nafanya dua, lakini kitendo cha kuniokoa Yesu, Yesu amenipatia neema ya kuwafungua kwa kutumia jina la Yesu Kristo. Sasa ndio maana unaposoma kitabu cha Mathayo ile sura ya 15 alafu ule mstari wa 13 umeandikwa kwamba kila pando asilopandwa babangu wa mbinguni lazima itang'olewa. Mapando yote, iwe ni pressure, kushuka, kupanda, iwe ni kisukari ama kansa, hayo ni mapando yote kwa shetani, lazima yanang'olewa. Na pia kitabu cha John chapter 14:14, Yohana sura ile ya 14:14 imeandikwa kwamba lolote mkiniomba kwa jina langu nitatenda muujiza. Na pia Filipi 4:13 imeandikwa kwamba naweza mambo yote katika yeye anitia nguvu. Ninaye Kristo ananitia nguvu. Nimekuwa baraka, watu wanafunguliwa, viwete wanakuja hapa wanatembea, walio paralyze wanafunguliwa na Kristo Yesu. Mungu ananitumia kama chombo cha thamani. Kwa sababu hiyo, wherever you are, mahali popote ulipo, nachukua nafasi ya kuwakaribisha. Mimi niko Tabata Lelini kwenye ukumbi uliokuwa unaitwa Haiba. Sasa sio Haiba tena, ni Haibaraka. Ni Haibaraka. Kanisa la City of Glory Church International, mimi ndio mwanzilishi wa kanisa. Tuna kanisa Tanzania, lakini mimi ndio founder. Na kama unataka kunipata, unaweza kunipigia kwa simu ya namba 0763 34 0008. Narudia tena, kama utatuma message utanipigia, tumia namba ya 0763 34 0008. Kama kutoka nje ya Tanzania, anzia na plus 255 763 340008. God bless you. I love you. Tabata Lelini kwenye ukumbi ulikuwa Haiba. Kwenye mataa traffic, wengine wanasema Tabata Lelini, wengine wanasema Tabata Sheli, wengine Tabata Dampo. Ukifika ulize tu ukumbi uliokuwa wa Haiba. Tuko hapa tunamuinua Yesu. Asante sana mtazamaji wangu, Mungu akubariki, Mungu akutie nguvu. God bless you. I love you all in the name of Jesus. Amen.
Siwezi kuongeza chochote baada ya kusema hayo. Na mimi nakukaribisha kwenye huduma yake. Unaweza kufika kama ambavyo ameeleza, na Mungu atakusaidia kwa yale ambayo yanakusibu. Mungu akubariki na Mungu akuinue. Usikate, usiache kusubscribe, kulike na comment na kubonyeza hiyo kengele ili shuhuda zinapoendelea tunapoziweka tayari na unapata notification. Katika jina la Bwana Yesu, amen.
Ya Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi naitwa Apostle Dr. Peter Urashidi Sharifu Abubakari. Kuna mambo mawili nahitaji kukutia nguvu. Jambo la kwanza, kitabu cha Yeremia 6:14, the book of Jeremiah chapter 6:14. Yeremia 6:14 imeandikwa kwamba wameiponya jeraha ya watu wangu kwa juu juu tu, wakisema amani, amani, wala hapana amani. Sio rahisi kuondoa tatizo la mtu bila kujua chanzo cha tatizo lake. Mungu amenipatia neema ya kujua vyanzo vya matatizo. Baadhi ya vyanzo, the book of Matthew 10:36, Mathayo 10:36 imeandikwa, na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake, na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Wanagawanyika makundi manne. Anaweza akatokea upande wa baba yako ama upande wa mama yako Ama upande wa jirani ama rafiki. Mungu amenipatia neema ya kugundua vyanzo vya mateso. Niko hapa City of Glory Church International, mimi nikiwa ndio mwanzilishi wa makanisa ya City of Glory Church International. Wherever you are, nachukua nafasi kuwakaribisha. Kanisa letu liko Tabata Lelini, wengine wanasema Tabata Dampo, wengine wanasema Tabata Sheli. Kanisa hili lipo kwenye ukumbi wa Haiba, ilikuwa Haiba, sasa sio Haiba, sasa ni Hai Baraka. Watanzania wote mahali popote mnapotokea, kwa mawasiliano zaidi unaweza ukapiga namba ya 07 63 34 00 08, 07 63 34 00 08. Mungu awabariki, Mungu awatie nguvu. Tuko pamoja. Ibada zetu saa 3:30 Jumapili mpaka saa 7. Mungu awabariki. Shalom, shalom. Amen.